Kipindi hichi kifupi karibu ameshakamilisha asilimia 99.99 kukamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwenye jinsia ya kike. Amefanya mambo mengi sana na kuwashinda hata wanaume. Ameongoza taifa hili kwa ujasiri, umahiri, unyenyekevu, imani kubwa, uaminifu, kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania inasonga mbele. Na huko tunapokwenda kuna dalili kubwa sana. Tanzania, Tanzania, Tanzania itakuwa nchi ya kupigiwa mfano katika nchi za Afrika. Na rais mwanamke ambaye amechukua nafasi ya urais. Kina mama wenzangu, kina baba, tumuunge mkono kwa asilimia zote Mheshimiwa Rais. Amefanya kazi na anaendelea kufanya kazi. Kwanza wanawake tuna imani, hiyo ndio sifa moja. Tunabeba, na kwenye maendeleo ya wanaume basi kuna mwanamke. Huo kweli sio pingika. Kwa hivyo ndugu zangu, kubwa kabisa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika hatamu tena, ili kuhakikisha kwamba marais wetu hao wawili wanaendelea kuongoza. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais kwa haya anayoyafanya, ndugu zangu, haijapata kutokea maokoto haya ambayo anayamimina, haijapata kutokea. Tumpeni maua yake jamani. Ukweli ndio huo. Maokoto anayoyamimina Tanzania hii haijapata kutokea. Ni kwamba ana imani na uchungu wa nchi hii ya Tanzania pamoja na wananchi ambao wanaongoza. Anataka tuondoke na umaskini. Huu ndio ukweli. Hakuna sababu ya kutokumrejesha tena madarakani. Jamani, mitano tena, mitano tena, mitano tena. Tumpeni kura jamani. Lakini jengine ndugu zangu, nimesema tuzungumze haya. Tupendane, tusaidiane, tuthaminiane, tuheshimiane, kila mmoja mheshimu mwenzake kwa nafasi yake. Maana hizi nafasi ndugu zangu tunazipata, si kwamba tunakwenda sokoni kuokota nyanya, tunazifanyia kazi mpaka ukafika mtu ameweza yeye kuchaguliwa, amekubalika. Kwa hivyo tuheshimiane, mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mdogo kwa nafasi zetu. Hapa ndipo tutafanya kazi kwa ufasaha na ufanisi. Tuheshimiane, tuthaminiane, tupendane, tusaidiane. Tusiwe sisi ndio wenyewe kwa wenyewe tunapigana vita ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunamkomoa nani? Tunakikomoa Chama cha Mapinduzi. Hivi jamani, uchaguzi umekwisha. Kuna sababu gani ya kuwekeana mabifu? Kuna sababu gani ya kuwekeana visasi? Aliyempa Mwenyezi Mungu ndio amemkadiria. Binadamu anapata ajaliwalo, hapati alitakalo. Kama kutaka tunataka mangapi tumeyapata, ila tunapata kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu alivyotukadiria. Kwa hivyo ndugu zangu, tufanyeni kazi. Hata kuku pale kaniitikia, kwa sababu anasikia. Ndio, tuachane haya jamani. Chama chetu ni kimoja, sisi wenyewe ndio wa kupambana na wapinzani nje, lakini sio sisi kwa sisi ndio tupambane, haipendezi. Kwa hivyo kubwa ninachosema ndugu zangu, kuhakikisha kwamba tunakuwa kitu kimoja. Wakati unapofika kuchukua fomu, tuhakikishe tunampa mtu mwenye uwezo wa kuitumikia ile nafasi. Tuache ubinafsi. Mapenzi yako na mtu na mtu sio kwenye Chama cha Mapinduzi. Hata kwamba unaamini nafasi hii haiwezi, basi wewe utampa fomu ajaze, na nyingine utazificha kwenye manini haya, makebini haya, kwamba akija mwingine unamwambia fomu zimekwisha, lakini akija mwingine unachukua fomu unampa, una hakika hana uwezo wa kutumikia Chama cha Mapinduzi. Haifai, hatukitendei haki Chama cha Mapinduzi, tunakiumiza Chama cha Mapinduzi. Yametukuta hayo, tunarejeshwa kurejea chaguzi bila ya sababu za msingi. Mtu anajadiliwa, hajui kusoma, hajui kuandika, unampa ukatibu, anakwenda vipi kutekeleza kazi za ukatibu?
Hajui kuandika miktasari, hajui kuandika tokanayo, hajui nothing chochote hajui. Kwa hivyo ndugu zangu, nasema haya kwa mapenzi makubwa ya kukipigania Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya yetu. Tufanyeni kazi, tuache majungu, tuache fitina, tuache kufitiniana sisi wenyewe kwa wenyewe. Yule ambaye tuna imani anaweza kufanya kazi, tumpeni nafasi afanye kazi kwa ajili ya kukipigania Chama cha Mapinduzi na jumuiya. Lakini jingine ndugu zangu, wanachama ni wanachama, chama ni watu na watu ndo sisi. Tuhakikishe tunajitahidi kuongeza wanachama.